Tatizo mali za urithi, mali za urithi, mali za urithi, mali za urithi.
Kwa hiyo wewe, kwa mimi na mpira kipi muhimu? Kwa hiyo unathamini mpira kuliko mimi. Wewe kwenye karibu siku 3. Wewe kwenye karibu siku 3. Kwa hiyo unathamini mpira kuliko mimi wewe. Unajizima data wewe. Sinaongea na wewe. Usinipindulie mdomo mimi. Unajizima data wewe. Wewe ifanya chizi wewe. Sasa nisubiri hapo hapo. Nyo.
Bwana vipi?
Safi kaka, vipi?
Kama kawaida.
Ndio.
Ah, kwema.
Nimetii wito wako na nimefika kwa wakati.
Ah, sasa.
Ndio.
Nilikupigia simu ile kazi ulioniambia, kazi nimeifanya.
Yes.
Ila kaka,
Nini shida tena kaka?
hapa kuna tatizo.
Tatizo tena?
Yaani kuna tatizo sio dogo. Unajua ni heri tungemteketeza huyu kuliko hata yule baba yake. Huyu ndo nyoka.
Sijakuelewa una maana gani?
Mdogo wako. Yaani anaongea kabisa bila uoga. Eti kwenye hili nitahakikisha na mwaga damu ya mtu.
Da.
Ah. Huku sasa kubaya huku. Huku.
Kaongea hayo maneno mdogo wangu haya.
Bwana Nkomoni. Yaani hichi ninachokuambia ndo nilichokikuta huko na ndio maana nimekifikisha kama nilivyokitoa huko.
Hapo sasa ndo naamini kuwa uyaone. Sio mishangazi tu, hata fisi anaweza kuwa mfalme wa pori. Lo, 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 lo. Bilali, Bilali huyu huyu
Huyo huyo mdogo wako.
mmembadilisha mimi mpaka visepe. Hapana mkongwe, kuna mtu nyuma yake. Sasa tunafanyaje?
Nilikwambia huyu ndo wa kummaliza. Ona sasa. Ah.
Calm down, calm down.
Ah.
Maji ukishavulia nguo, ndugu yangu, shali tuchukue juu ya usugue gaga. Na kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Ah. Sasa niambie tunaanzia wapi?
Ule mpango wetu kae vile vile kama ilivyokuwa awali. Yale mambo yetu si yapo, yale mambo yetu yale tuliotumia kwa mzee si yapo.
Ah, yapo yale.
Tumalize jambo, tumalize jambo.
Yale yapo. Sasa sikia.
Naam, ndio.
Bila kupoteza muda. Maana kwenye hili tusipoteze muda, tuhakikishe mapema tunakata kauli yake.
Sawa, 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 shua kabisa, kweli kabisa.
Shangae mtoto mdogo ule. Shwaini mkubwa ule.
Na kwa hili ndugu yangu Zeshen, sitokuangusha. Nilikuahidi nitakupa robo, mimi nitakuongezea nusu kabisa, nitakuongezea nusu kabisa.
Ila bwana Nkomoni, nikibaini unanizunguka kwenye hili, hasalale, nitahakikisha na mwaga mambo nje kabisa. Nje. Nadhani unanifahamu.
Ndugu yangu, mimi na wewe tumetoka mbali, na sio hili tu, tumeshafanya mengi mengi mengi.
Oho. Sasa ndugu yangu, tusipoteze muda. Twende nyumbani nikakupe ile dawa. Sasa hivi na kitu kipya. Nusu saa tu mtu. Mimi nadhani sababu.
Tupite huko.
Babu, fanya mpango tuende Kanada babu, hapa sio poa babu.
Ah, naelewa blaza. Naelewa hapa nyewe sio kwetu yani. Na maisha hapa kaka. Ah, noma tu yani.
Fanya kweli mwanangu, kibanda kipo kile kisanue ili tuchikeche mwanangu. Maisha hapo Kanada hapa sio poa.
Ah,
Bongo cheche tu ndugu yangu.
maisha kule noma usio? Ah, kweli babangu.
Babu kubwa mwanangu kule yani watu wanaishi mwanangu.
Ah,
Ndani ya Kanada babu watu wanaishi safi na baridi ndugu yangu.
ile ile yani fresh. Ah, sema ndo mchongo wa kule masuala ya kuuza nyumba ujue.
Ndio hivyo ndugu yangu, anifanya kweli tuondoke. Hapa sio hapa.
Sema nimempa ule mchongo ule dialization ule, si ushampata ule.
Yeah.
Mwambie ile kipata bosi ile tuishi fresh yani. Tukipata ile blaza usiwaze yani tunaishi kibosi. Mimi nikipata tu mapema tu lazima nikufikishie. Na force mazingira tunaondoka. Au sio?
Hapo wenyewe fanya faster mwanangu. Elekeze tuondoke.
Wewe mwenyewe utafurahi yani. Yule blaza nuksi mwezio yani. Hapa yenyewe mimi sijabakisha hata mtu. Baba nimezika, mama nimezika. Nimebaki na yule tu Mr. Masharubu. Na nahisi mchawi yule.
Ewe bila njoo njoo.
Oa wewe vipi bwana mdogo, mbona kama hivyo?
Oya wewe mwanetu vipi? Mbona unaingia ingia tu hapa umetumwa au?
Oa wewe Khadija Kopa nini wewe?
Vipi au kidole au umekuja nao mwanetu?
Ongea basi mbona kama bubu?
Vipi?
Maongezi na Bilali bwana, Bilali na maongezi naye bwana, maongezi naye bwana Bilali bwana.
Ongea hapa hapa, maongezi gani wewe? Wewe vipi wewe?
Niache kwanza mboi vipi wewe?
Ongea kaka maongezi mengine hayakuhusu, jambo hayakuhusu hapo.
Oa wewe karushia ujue mwanangu umeona?
Wewe funguka mwanetu, funguka hapa hapa ongea.
Haya kuhusu mengine bwana. Maongezi naye baba ya siri baba.
Sema sema vipi? Kwani sema unaona
Hapo kuna mkula wewe unajua mjomba unajua wewe.
Funguka mwanetu.
Sikia umetumia mwanangu. Ule mpango wako na yako za shina kuuza nyumba ule. Kaka yako kastuka. Na nimewakuta kaka yako na Zeshin wanaongea kuhusu wewe.
Zeshe.
Atajua mwenyewe ndio hivyo hivyo bado nimeshakufikia.
Oa wewe subiri kwanza.
Nini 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 nini?
Zeshe. Oa wewe tulia kwanza baba mdogo usete makuzi ujue utakuumiza ujue.
Oya wewe mwanetu vipi?
Oa wewe.
Vipi wewe?
Ah jamani, mambo gani?
Tulia. Zeshe nikafanyaje?
Sisi kwambia baba, mambo gani tena baba?
Kafanyaje? Funguka baba mdogo ujue.
Ongea wewe mwanetu.
Oa wewe.
Nimekuja na kaka yako baba, anauza kaka ule mpango wako kuuza nyumba umejulikana baba.
Hii.
Baba lai ndio hiyo baba.
Oa ujue cheche mwanangu.
Kazi kwa maskani kwa watu mshamba wewe.
Cheche mwanangu. Kweli cheche.
Baba.
Hii.
Kikofia kile sura gani au?
Kweli cheche mwanangu.
Oa analeta maseke.
Cheche.
Sema anijui ujue yule. Anijui ba mdogo ujue.
Nakwambia ashakuwa cheche hapa askari wangu.
Afu nilimwambia mwanangu, afu nilimwamini kweli anaga tambia umbea umbea. Hii kaenda kunichalazia kwa blaza rafiki yangu.
Cheche mwanangu. Sema cha kufanya vipi mboi? Mtemingi ibati ya nyumba.
Hilo nalo neno kaka.
Mtemingi ibati ya nyumba tuchekeche. Yeye inawezekana.
Hilo nalo neno, hilo nalo neno ba mdogo.
Basi baridi.
Oa mimi sichelewi.
Poa bwana.
Oa, si unanijua mwenyewe baridi.
Oya mtoto mdogo yule kakanyaga, ngoja nimuonyeshe mtoto hayawezi wala nini, alafu mtoto mdogo. Mtoto anaitaka safari. Mtoto vipi yule? Mtoto hawezi, alafu mtoto wa mama tu, wewe muache kaibe watu bila mchekecha nini. Namwacha airport tu mtoto mdogo yule, alafu hayawezi. Mtoto mdogo yake nepi, eti yeye anataka safari, mtoto anaweza kutembea yule. Mtoto vipi yule? Kwa safari ile mama nili mtoto mdogo.
Ah, mdogo wangu. Vipi umerudi?
Merudi brother.
Ah, najua ushapata mambo yako sasa. Ngoja nikuletee msosi ule.
Najua una njaa hapo mdogo wangu.
Tuna msosi eh?
Najua una njaa sana mdogo wangu.
Ah, baridi.
Ngoja nikuletee mdogo wangu.
Poa poa.
Mdogo wangu.
Poa.
Haya.
Mali za urithi zisitutoe roho, zikaletana marumbano ndani ya nyumba.
Oh, umekawia kurudi mdogo wangu.
Ah?
Chakula watu tumekula muda mrefu toka saa 8 mpaka sasa hivi.
Huwa kwangu mimi.
Wa kwako piga mdogo wangu, piga.
Ah, baridi poa brother.
Piga ule vipi lakini?
Fresh.
Uko mishe fresh.
Ah, kama kaa.
Piga mdogo wangu. Piga ule ushibe bwana.
Poa poa. Poa poa.
Bilali.
Ah, come on.
Piga msosi mdogo wangu.
Ah, bwana.
Nakukubali wewe.
Eh?
Ah, haya mdogo wangu.
Sawa.
Wanazozana, unawakuta ndugu kwa ndugu, wanarumana, wanarogana. Nyumba yao wameigeuza uwanja wa vita, kila siku gomvi pata shika, amani tena hakuna. Mdogo mtu kamshikia kaka yake Zuna, bila ya huruma, mkomoni anamwekea sumu, bila lila na mfuma na kuanza kumlaumu.
Mali za urithi zisitutoe roho, zikaletana marumbano ndani ya nyumba. Mali za urithi zisitutoe roho, zikaleta mburugano na tusijue wapi mwelekeo.
Kaenda kufia wapi? Wapi?
Wanazozana, unawakuta ndugu kwa ndugu, wanarumana, wanarogana. Nyumba yao wameigeuza uwanja wa vita,
Naam, Mkomoni.
Halo Zesheni.
Vipi?
Bwana, lile swala bwana limeenda vile vile kama tulivyopanga.
Ndio.
Lakini huyu bwana mdogo natoka hapa nje simuoni. Sasa sijui hata yani sijui kila nikizunguka simuoni kaelekea wapi.
Sasa hapo cha kufanya, hebu kamtazamie nje, labda huenda amefia nje huko.
Hebu ngoja nitoke niamke kumfuatilia kwa sababu hapa nimeangalia vichochoro vyote vya nyumbani hapa simuoni.
Kuna tatizo hilo. Hebu mfuatilie yeye, fanya hivyo kwanza.
Sawa, sawa, sawa.
Haya.
Kaeka wapi huyu boy?